Mercy Kiprono, mama wa watoto watatu, anasimulia kwa uchungu dakika za mwisho alizoshiriki na binti yake marehemu Anita Chepkorir Chirchir.
Iko smart.
Anita alikuwa mtoto wake wa kati, msichana mwerevu mwenye bidii na mchangamfu, aliyejaa matumaini makubwa. Mustakabali ambao mama yake aliamini haukuwa na vikwazo hadi ulipokatizwa ghafla mwaka 2021 katika kile familia inachodai kuwa ni uzembe wa kimatibabu.
When I came back from work, maid akaniambia Anita was choked during the day lakini amepona. So the next day alienda shule vizuri. On a weekend, me and my husband went back home to check on some farm products yenye tulikuwa tume harvest huko. So when we were there, in the morning nikasikia simu ikilia ikilia mpaka nikaenda kureceive. Kureceive simu was from a friend, kaniambia "Your child is sick."
Mercy na mumewe walipokuwa wanafanya hima kuwahi kumwokoa binti yao, ndugu alichukua hatua na Anita akapelekwa hospitali ya Mediheal. Madaktari walifanya vipimo vya awali ikiwemo x-ray.
By the time nafika Eldoret, Anita alikuwa ameshakuwa referred to referral from Mediheal, na saa hiyo amekuwa better off. Amefanyia first aid, amefanyia x-ray, akasema hajaona, but Anita could even talk na alikuwa amesema ni nini ndio alikuwa ameweka kwa mdomo. So hata kwa referral wakaandika on admission that Anita was playing with a flower seed kwa the discharge statement. Kasema nilikuwa nikicheza na hii seed ya maua, the black round seed, ni kama panda, round ring shaped and dense. Na kweli hiyo mbegu ni ya maua yenye ilikuwa kwa my compound. Na akasema alipikwa hapo akaweka mdomo, and when they were running round with the friends ikamchoke.
Lakini nafuu hiyo haikudumu. Jioni hiyo hali yake ilizorota, kupumua kwake kukawa kwa shida sana. Alikimbizwa hospitalini tena.
Kufika referral, we met with this doctor called Ernest Nshom. He later told me that he was from Cameroon because angeongea Kiswahili sana. After some time kaniita, kaniambia we've not seen the very Nshom kaniita. Kaniita akaniambia hatujaona chochote, pengine kama alivomit vomit, pengine tu ni irritation ya penye ili hiyo kitu ilitoka.
Madaktari walipendekeza kumfuatilia usiku kucha. Kesho yake Anita alianza kupata shida ya kupumua na akaanza kutibiwa kifua kikuu, ugonjwa ambao familia yake bado ilihoji. Siku zilipita huku hali yake ikibadilika hadi ilipozidi kuwa mbaya. Hatimaye madaktari wakuu walipendekeza CT scan tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021.
CT scan ikachekiwa, wakapata. So I was even carrying the sample of the seed. Akieleza sana naonyesha hiyo seed. So penye ilitoka we were happy that kumbe there is really something.
Hatimaye ukweli ukaanza kujitokeza. Anita akapangiwa kufanyiwa upasuaji mwingine, wazazi wake wakitumaini safari hii tiba ingepatikana, lakini mambo yalichukua mkondo mwingine.
Siku hiyo ya kutoa hiyo kitu nikasign consent ya bronchoscopy. Ernest Nshom came. Yeye ndiye akuja kureceive, tukabadilisha nguo, nikamwonyesha, I think you will get something like this. Nikamwonyesha hiyo mbegu. So Ernest received me, kani Ambia, oh, Mama Anita, tumefaulu, tumefanya operation, lakini tulitaka kutoa ikakuwa ngumu mpaka ika necessitate thoracotomy, of which hata sikuwa nikijua thoracotomy ni nini. Akasema we had to operate, to cut between her ribs.
Kilichofuata kilimvunja moyo kabisa.
At this time Wanyonyi was standing kwa kitu kama dock hivi, hakuongea, ananiangalia tu. Ernest akaniambia, Mama Anita, sio mbegu yenye imekuwa, it is not the seed you found. And even tulikuwa tumeona si mbegu, tulikuwa tumeona ni meno, tulikuwa tumeona kwa hiyo CT scan, si mbegu yenye umekuwa ukituonyesha, sio mbegu. Anaweza kuwa Anita, you know children sometimes cheat.
Baada ya muda, Anita aliruhusiwa kwenda nyumbani, lakini hali yake iliendelea kudidimia. Alirudishwa hospitalini tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2021 baada ya kukosa kupumua vizuri. Aliporejeshwa hospitalini, madaktari wakasema tena ni kifua kikuu. Anita aliaga dunia tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 2021 alipokuwa akicheza na marafiki zake kwa kukosa pumzi. Uchunguzi wa maiti ulifichua ukweli wa kutisha.
Before the burial, we did the postmortem. I could not go, I could not make to that place. But my husband went, and right away when the seed was removed, he ran to me, told me, Kube, you've been telling us the truth, and even the child had not cheated, and even the CT scan has not cheated. But I was asking myself, kwa nini Wanyonyi alifanya hivyo? Kwa nini Ernest alifanya hivyo?
Familia inadai madaktari waling'oa meno kama njia ya kuficha ukweli. Waliripoti tukio hilo kwa afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo ya MTRH na wakaitwa mkutano ambao ulichukua mkondo tofauti.
The funniest thing during that meeting is what Ondiko said. So we tuliuliza kwa nini mlipakata mtoto kwa lungs hapa chini? Kwa sababu wakati wa postmortem the whole lungs ilikuwa imeoza na the seed was just there. Chenye akasema okay, kweli hatukutoa mbegu kwa sababu meno ilituconfuse. Wakati tulikuwa tukiingisha machine ikatoa meno, meno ikaenda, seed ikasonga, ikawachilia way meno, meno ikaenda kwa lungs huko chini, tukatoa. Wakati nilikuwa nikipalpate hivi nikasikia something hard, nikapata ni meno. I told Ondiko, in fact in the first place you are not there. You are not there. Akasema I was there. You are not there. Why are you even hiding lie? Why are you lying us? You have lied.
Amos Kimebur anaingia katika boma lake, mahali palipokuwa kimbilio salama ya familia yake.
Too faithful to fail me.
Sasa pamegeuzwa kuwa kituo kidogo cha matibabu. Ndani ya chumba kilicholindwa amelala mke wake na rafiki yake wa karibu, Pauline Masambu, akiwa amelazwa kitandani akipokea huduma ya uangalizi wa kudhibiti maumivu nyumbani.
But it has to be inside because now it's coming down.
Yote yalianza mwezi Januari tarehe 17 mwaka 2021.
So when she called me, she told me that she had severe abdominal pains. And because we had a doctor that we normally see in Karen Hospital, we decided to call the doctor. And the doctor said, yes, you can come in. I'm in the clinic. You'll find me in the clinic. So she drove herself to work, but it was when she was heading to work that she developed those abdominal pains. And she tells me it was severe. So of course, we met. We went to hospital together. But by the time we reached the hospital, she was actually okay. She was walking. She could sit. We could have a conversation.
Madaktari walifanya vipimo mbalimbali ikiwemo picha ya ultrasound na vipimo vya damu. Pauline akapatikana na tatizo la ghafla la kongosho, yani acute pancreatitis, na angehitaji upasuaji mdogo.
Now, I had a couple of questions for the doctor on that Friday. One thing I will say is that I did not see the MRCP report, or I did not see the MRCP images. But when the doctor told us that he found the problem, and what he said the problem was that in the pancreas there are two pancreatic ducts, one that is more direct and one that goes round the pancreas itself. So what he said was that the shorter and the most used duct, which brings bile into the stomach, was not draining properly. And that was what was making my wife to have severe abdominal pains. So he said what he will do is put in a stent into that duct so that it can make the flow of the bile to be seamless, and therefore she will not have any pain.
Walihakikishwa kuwa kila kitu kingekuwa sawa. Walielekezwa kwa daktari bingwa wa upasuaji aliyesemekana kuwa na uzoefu mkubwa akifanya upasuaji kama huo mara kwa mara katika hospitali kuu ya Kenyatta. Lakini siku ya upasuaji, wasiwasi ulianza kujitokeza. Upasuaji uliotarajiwa kuwa mdogo ulichukua muda mrefu zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Pauline alilazwa hospitalini kuanzia tarehe 17 mwezi Januari hadi tarehe 16 mwezi Machi, akitumia wiki 3 katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU.
And when we came out of the hospital, we came out with not the Pauline that we took to the hospital, but we came back with someone who, one, was not responsive, was depending on us for full support. So Pauline's situation is really tricky because Pauline, we were told, developed a cardiac arrest. And because she developed cardiac arrest and they took a while to resuscitate her, the oxygen and blood did not go into the brain. So she suffered brain injury.
Amos anasema madaktari waliwahakikishia kuwa Pauline angeweza kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini hadi leo bado yuko chini ya uangalizi wa kudhibiti maumivu akiwa amelazwa nyumbani.
So there was one neurologist who was extremely frank to the point of being a bit scary. So when we left the hospital, he told us, and I think that is the only doctor that I believe gave us the correct information, because he told us that Pauline will only have ability to get back her primitive kind of actions, but she will not be able to think in a complex manner.
Akiwa na dhamira ya kupata majibu, Amos aliandika barua kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali akiomba maelezo ya kina kuhusu kile kilichotokea wakati wa upasuaji. Anasema alipokea tu majibu ya jumla.
So at that point is when now we decided we go into KMPDC. So we lodged our complaint on the 22nd of October 2021.
Baraza hilo liliandikia hospitali ya Karen kuomba maelezo kuhusu kesi hiyo.
They gave us the responses from Karen Hospital. And unfortunately, the responses from Karen Hospital was the same responses that was given to my letter.
Tulijaribu kuwasiliana na hospitali ya Karen, lakini walikataa kunena nasi, huku wakisema swala hilo lilishaamuliwa na KMPDC. Licha ya jitihada za familia kutafuta haki, baraza hilo liliamua kuwa kesi hiyo haikufikia kiwango cha uzembe wa kitabibu. Miaka kadhaa baadaye, athari za kihisia na kifedha zinaendelea kuilemea familia hii.
We spend millions of shillings in caregiving. We've really had to cut down on our lifestyle to just meet up with the cost for Pauline.
Kwa upande wa Mercy, pia safari yake ya kutafuta haki ilimfikisha kwa baraza la madaktari nchini.
Lakini anasema kilichofuata kilikuwa jaribio jingine la kuficha ukweli.
Inaishia hapa ama bado?
Na tumesema inaishia hapa.
One morning we got a call from our parents again that a cow has been tied at night kwa near grave ya Anita penye aliburiwa. Then akasema we are now waiting tusikie ni ya nani. Nafikiri wakapiga simu, kapigia akasema sisi ndio tumefunga ng'ombe ndiko nao. And I've been sent by referral. So nikapinga nikapinga, lakini my husband kept on telling me, "Let twende tusikie chenye wazazi wanasema." So we went. So the cow was died at night one day, another day, then alafu anafunga nyasi kwa shingo. It's a culture, it's a rituals. So tukaenda. Kufika huko, we stayed for some minutes. That doctor came. So we had a meeting, the family. I wanted to talk. I was put off. Wanyonyi sasa akasema I am a second year student. So it answered a question I had. Now remember, this is the person who has been all over the time we were asking questions before even Anita died. Is the one who even took us to the nurse station telling us I am a qualified doctor.
Anasema inauma kujua kuwa binti yake alihudumiwa na wanafunzi kama majaribio, na huenda kama wataalamu wangehusika ipasavyo, Anita angekuwa hai leo. KMPDC ilitoa uamuzi katika kesi nambari 43 ya mwaka wa 2021 kama ifuatavyo: Malalamiko ya uzembe dhidi ya Daktari Ernest Nshom, Daktari Alfred Wanyonyi na Profesa Baraza Otsiula yanatupiliwa mbali. Daktari Stephen Ondigo na hospitali ya rufaa ya Moi wanaagiziwa kufanya mazungumzo na familia ya marehemu Anita kwa lengo la fidia na kuarifu baraza ndani ya siku 90. Daktari Stephen Ondigo ametozwa faini ya shilingi 200,000. Hospitali ya rufaa ya Moi imetozwa faini ya shilingi 350,000. Uamuzi huo ulitolewa tarehe 5 Mei mwaka 2023. Hadi sasa Mercy bado anaendelea kutafuta haki huku kesi yake ikiwa mbele ya kamati ya afya ya Seneti na mahakamani. Tulijaribu kuwasiliana na hospitali ya rufaa ya Moi kupata sauti yao kuhusu taarifa hii, lakini afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo, Daktari Philip Kirwa, alikataa kuzungumza kwa madai ya vizuizi vya kisheria. Kwa Mercy Kiprono, haki imekuwa safari ndefu na yenye uchungu iliyojaa maswali yasiyo na majibu na mfumo anaodai ulimwangusha binti yake Anita. Kwa Amos Kimebur, mapambano bado yanaendelea huku akimhudumia mke wake ambaye maisha yake yalibadilika kabisa baada ya kile walichoambiwa ni utaratibu mdogo tu. Familia mbili, kesi mbili tofauti, lakini uzi ni ule ule mmoja unaounganisha. Hitaji la dharura ni uwazi, uwajibikaji na kurejesha imani katika mfumo wa afya nchini Kenya. Helen Aura, NTV.